Tunaenda kusoma waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 6 mstari ule wa 2. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, na wakati uliokubalika, yes, na siku ya uokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya uokovu ndiyo sasa. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linasema, Paulo aliwaambia Wakorinto kwamba iliandikwa katika Zaburi na vitabu vya Agano la Kale, vitabu vya manabii vilisema ya kwamba Mungu alishaahidi ya kwamba saa ya uokovu ikifika, atasikia mtu anayelia, atasikia mtu anayeteswa, ataona mateso ya mtu anayeteseka. Saa ya uokovu ikifika kwa mtu, Mungu huwa sikio lake linasikia kilio cha mtu. Haleluya! Na sikio lake likisikia kilio cha mtu, Bwana avumilie mbinguni, huwa anashuka. Biblia inasema wakati Waisraeli wakiwa Misri, wakiwa wanateseka, Bwana aliongea, akaongea na Musa kwamba kawaambia Waisraeli, nimesikia kilio chao, nimeyaona mateso yao, na sasa nimeshuka ili niwaokoe na utumwa wa Misri. Sasa nimeshuka. Bwana akisikia anashuka. Haleluya! Jioni ya leo kuna mtu umeteseka, kuna mtu umelogwa, kuna mtu umeonewa, kuna mtu umetaabika, kuna mtu shetani anayumbisha maisha yako. Jioni ya leo Yesu amesikia kilio chako, Yesu amesikia maumivu yako, Yesu ameona unavyoteseka, Yesu ameona shida zako, Yesu ameona madeni yako, Yesu ameona stress zako. Ameshuka jioni ya leo. Katika maombi ya leo kuna jambo linalokutokea, kuna jambo linatokea. Hakuna cha mizimu, hakuna cha laana, hakuna cha mkosi. Yesu ameshuka, anakuokoa toka kwenye mateso. Haleluya! Sema Yesu yuko mahali hapa. Haleluya! Biblia inasema saa ya wokovu ikifika, Bwana atakusikia. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Yesu, maana Bwana ameshasikia, aliona mateso yako. Kuna watu mnapitia wakati mgumu, hata umefika mahali umechoka na maisha, unatamani kufa kuliko kuishi, unatamani hata usingekuwa duniani. Nimekuja na habari njema, Yesu ameshasikia kilio chako, Yesu ameshaona mateso yako, ametuma huo mkutano ili uje kusaidie. Injili ya leo ni habari njema ya kugeuza maisha yako. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Yesu wa Nazareti. Paulo aliwaambia Wakorinto kwamba kwenye vitabu vya Agano la Kale Bwana aliahidi, alisema kila mtu anayetaabika, kila mtu aliyekandamizwa, kila mtu aliyeteswa na shetani, saa ya wokovu wake ipo.
Amen.
Mbona mmetulia hivyo? Au mnatafakari? Eh? Haleluya. Jana nilikwambia huu mkutano tunaongea habari ya wokovu. Sema wokovu.
Wokovu.
Wokovu maana yake ni kuokolewa kutoka kwenye hatari. Yaani anayeokoa kutoka kwenye hatari ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Watu wengi hatari zao, wakiona hali ya hatari kwenye maisha, wanahangaika, wanahangaika, wanapiga simu kwa huyu, anapiga simu kwa huyu, anafika mahali anaenda kwa waganga wa kienyeji. Kama ni waganga, sasa iwe mwisho, usiende kwa mganga wa kienyeji. Ukiwa na hali yoyote ambayo inakuvuruga, kimbilia ndani ya Yesu. Usalama wako uko ndani ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna